Hii mvua ilianza kunyesha kuanzia saa 12 jana jioni, na ilipofika karibu masaa 2 baada hiyo ndio mafuriko ikaanza. Unaona mafuriko ilianzia hapa. Hakuna wakati maji ilikata ukingo ya hii mto na kufikia kwa wananchi, na hii maji ilikuja kwa nguvu. Hapo ndio maana kwamba imebomoa manyumba mpaka ikasababisha hasara, ikamuua huyo marehemu ambaye mliona imebebwa na maji.
As a result of the short rains, of the rains which has happened, we've seen it has really caused some disastrous effects, especially starting from Marigat town, whereby the flow of water has really affected several settlements there. So many houses, so many settlements have been marooned as a result of the flash floods. This results from the huge effects. The flow of water has really overwhelmed the infrastructure, especially the culverts, resulting in the overflow of the water over the roads. It has really taken over most of the settlements in that town, coming down here to this area of Labos Primary School.